Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea na risala yetu ya Ash-Sheikhul Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shekhe wetu Mujaddid ambaye ni Muhammad ibn Abdul Wahhab. Aliziandika risala nyingi, alitunga vitabu vingi. Leo tuko katika risala yetu ya mwanzo, Nawaqidu al-Islam, kwa maana nyingine Nawaqidu la ilaha illa Allah. Naam. Na leo tunafikia annaqidu ya ngapi? Kitenguzi cha ngapi? Cha nane. Haya, bismillah, mnanisomea nacho eh? Athamin.
والدليل قوله تعالى: ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Asanteni. Kitenguzi nambari 8 Mudhaharatul mushrikin wa muawanatuhum ala almuslimin. Mudhahara na muawana ni maneno mawili ambayo yamesogeleana maana, ingalao yanaachana. Mudhahara, wanawazuoni wanapenda kulifasiri kwa maneno mawili sana. Neno la kwanza ni mapenzi na neno la pili ni nusra. Mmenifuata vizuri mwe vijana? Mudhahara wanalifasiri kwa maneno mangapi?
Mawili.
Mawili. La kwanza ni mapenzi, la pili ni nusra. Mbona sio ni mnaandika hapo? Hapo hiyo ni ya kwenda mkitabo kabisa. Hapo karibu ya mudhahara unaliweka maneno mawili, mapenzi, tena na mapenzi makubwa kabisa, na nusra. Kwa hivyo katika mambo ambayo yanatengua Uislamu wa mtu, katika mambo ambayo yanaweza akaivunja la ilaha illa Allah, ni mudhaharatul mushrikin, kuwapenda washirikina na kuwafanyia nusra. Alafu ndio inakuja wa muawanatuhum, na kuwasaidia washirikina ala almuslimina, katika kuwapiga vita wa nani? Waislamu. Tazama vizuri, tazameni vizuri, haya mambo ni mambo mazito kabisa, na ndiye maana Allah mlipe kheri shekhe wetu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah kwa kutuandikia risala kama vile hizi muhimu sana, ili Muislamu atanabahi kwamba mapenzi yake kwa wale ambao sio Waislamu yana mipaka, yana kipimo, na akiruka mipaka yaweza ikawa ni sababu ya yeye kutoka ndani ya dini. Kwa hivyo kuhusu hili la mapenzi, kuhusu la nusra, wakasema wafasiri ili neno mudhahara yaksudu bihadhihi an-nusra, anakusudia kwa hili neno mudhahara kuwafanyia nusra wasiokuwa Waislamu, na makusudio yake hapo ni dhuhura dinil kuffari, yani mtu ni Muislamu lakini labda katika dua zake au katika fikra yake au katika maombi yake au katika mapenzi yake anayoyapenda, kitu ambacho anafurahia ni kuona dini ya manaswara inakuwa juu. Kaifa hadha? Haya itakuwaje kwa Muislamu? Inawezekana kweli? Yakidhihirika hayo ya mtu kutamani unaswara, Ukristo, Uyahudi, upagani uwe juu ya Uislamu, huyo sio nani? Sio Muislamu. Hiyo ni dalili ya arridda. Anakuwa mtu amefanyaje? Ameritadi. Anakuwa mtu ameritadi, yaani ametoka ndani ya Uislamu. Na kuhusu mapenzi, an yakuna muhibban biqalbihi lintisari alkuffari ala almuslimin, kama lile lile la mwanzo la nusra, yeye anachangia kwa mali yake na rai yake, anawasaidia manaswara, anawasaidia wasioko Waislamu, fikra za kuwashinda Waislamu. Mi naona mngefanya hivi, mngepita hapa mkafanya hivi, na mali ikibidi anachangia nusra hiyo. Na kuhusu mapenzi ni kuwapenda au ni kupenda hilo, kupenda nusra hiyo, mapenzi ya ndani ya roho, lintisari lkufari, kwamba makafiri wapate nusra ala almuslimina, zidi ya Waislamu. Mapenzi ya ndani ya nini? Ndani ya roho. Allah tabaraka wa taala Akatwambia katika Suratu Nisai, sura gani? Aya ya 144, sakarankat. Suratu An-Nisa. Allah anatuambia maneno mazito sana. Suratu Nisai aya ngapi? 140 ngapi? 44. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu. Hii kabla kuanza hiyo aya astaghfirullah. Pana aya ambayo tuko nayo mkitabu hapa, au sio vijana? Mmeiona hiyo ambayo itabidi kwa tufasiri na ili neno wa muawanatuhum, na kuwasaidia wasiokuwa Waislamu kata kuwapiga vita wa nani? Waislamu. Kauli ya Allah, ushahidi ametupa hapa, wadalilu qauluhu ta'ala waman yatawallahum minkum, na atakayewafanya hao washirikina, atakaowapenda yale mapenzi ya ndani ya roho, mapenzi ya kidini, mapenzi ya kutaka wapate nusra zidi ya Waislamu, Allah anasema fa innahu minhum, huyo atakuwa ni miongoni mwa hao hao manaswara. Bimaana hukumu yake na manaswara au mayahudi itakuwa ni sawa sawa. Ndio fa innahu minhum, huyo mtu naye atakuwa ni pamoja na wao, hukumu moja. Inna Allah la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah hawaongozi watu madhalimu. Ndio tunakwenda sasa katika ile aya. Mko tayari? Tumesema ni sura gani? Aya ngapi? 144. Mmeshaandika eh? Asanteni. Kauli ya Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, Allah anazungumza na waaminifu, la tattakhidhu lkafirina awliyaa min duni lmuminin, enyi mliyeamini, la tattakhidhu lkafirina awliya min duni lmuminin, msiwafanyi makafiri kuwa ndio wapenzi wenu wale wa ndani mnawapa na siri zenu za Waislamu, mkawapenda mapenzi makubwa kinyume cha kuwapenda Waislamu. Allah akaweka ulizo la kuwatisha, akawaambia aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, yani kata kufanya kwenu hivyo mnataka mumpe Allah tabaraka wa taala ushahidi wa wazi, mnataka mumpe mtume hoja na ushahidi wa wazi ya kwamba nyinyi sio watu wazuri, sio watu wema, sio watu wema. Kwa nini? Kwa kutafuta, kwa kuwapenda wasiokuwa Waislamu mapenzi yaliyokuwa makubwa, mpaka unatoa na siri za Waislamu, mnafanyaje? Mnawapelekea wale. Allah akawa ametukataza. Katika aya nyingine, Suratul Maida, Suratu Al-Maida aya 51. Suratul Maida aya ya 51. Allah tabaraka wa taala anazungumza, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya. Allah anawataja majina, enyi mliyemwamini Allah. Anazungumza na waaminifu. Allah anazungumza na waaminifu. La tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiwafanyi mayahudi na manaswara, yani Wakristo, auliya, mkawafanya ni wale wapenzi ambao wa ndani ya roho kabisa, mapenzi ya kidini, mapenzi ambayo mko tayari kutoa hata siri za Waislamu mnawapa wao. Msifanyi hivyo. Kwa nini tusifanye hivyo? Allah anasema ba'duhum awliya'u ba'd, kwa kuwa wao kwa wao wana mapenzi baina yao, Mayahudi na wanani na Manaswara, wao kwa wao ikibidi kutupiga sisi vita, wao wanaungana, wao wanaungana. Ni kweli wana fitna na vita kati yao, lakini saa ya kutupiga vita sisi Waislamu wote wanakuwa kitu kimoja.
Wanakuwa kitu kimoja. Ndiye Allah akatwambia wao kwa wao wana mapenzi baina yao. Kisha Allah akaitoa tahadhari, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Mnasikia lile neno eh? Yule ambaye atakaye wafanya hawa nani Mayahudi na Manaswara kwani vipenzi, basi huyo ni miongoni mwao. Yani hukumu ni moja, kwa kuwa Allah, inna Allah la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongozi watu madhalim. Lakini Allah tabaraka wa taala akatuwekea mzani, akatuwekea nini? Mzani wa mimi na wewe, kila mmoja ajipime mapenzi yetu yakoje. Allah akasema la tajidu qauman, Surat Mujadila aya ya 22. Suratu Mujadila aya ya 22, Allah anasema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasula. Huwezi ukawakuta watu wenye kumwamini Allah, ukweli wa kumwamini, na wakaamini siku ya mwisho, wakawapenda mapenzi ya hali ya juu watu wenye kumpiga vita Allah na mtume wake. Haiwezekani. Yaani wewe ni mzani, ni mzani, ni mzani. Japo wewe baba, mama, mjomba, shangazi, binamu, sijui nani, haiwezekani. Kama wewe ni mwaminifu kisawasawa, hauwezi ukampenda mapenzi makubwa mtu kama vile huyu, haiwezekani. Kwa hivyo aya hii ni mzani kwetu sisi, ili kila mmoja ajitazame mapenzi yake yakoje kwa ndugu zake Waislamu. Sasa leo jambo la kusikitisha, jambo la kuumiza, kijana wa Kiislamu anavaa mpira unaandikiwa kumgongo aje majina wacheza mpira nani? Messi, Muislamu kafiri. Mmesirika eh? Muislamu kafiri, kafiri. Ronaldo, Muislamu kafiri. Ronaldinho, Muislamu kafiri. Vinani eh? Hata watu wadogo wanamjua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waulize sawa majina ya maswahaba hamna, lakini wanamjua Vinicius, Vinicius, Vinicius. Kufar hawa wote ni wanani? Makafiri. Na unalitangaza jina lake dunia nzima, unapita, kila mtu akipita nyuma yako anasoma, kila mtu akipita nyuma yako anasoma. Wewe utakuwa unasemaje hicho kitu hapo? Ndiyo maana Waislamu tuwe makini sana, tuwe makini makini. Masala ya mapenzi, unaweza ukajikuta umeingia kwenye shirkul mahabba, shirki katika mapenzi. Hatujaigusa hiyo, tutaifikia nafasi yake. Sasa Muislamu lazima ujitizame, mapenzi yako we yakoje kwa Waislamu? Leo pako mechi, unakutana kijana wa Kiislamu anakuambia ati yeye ni Reale damu, yani ni Reale damu, yani ukichana damu yake hivi inatoka Real, sio Muislamu, inatoka damu ya Real. Nani alikupa hiyo damu? Hiyo damu nani alikuzawadia? Allah. Wewe unaigeuza chini ya Real kweli? Na siku Real inacheza au sijui Barca, roho inadunda, unahangaika, hauna amani mpaka mechi imalizike. Na mkifunga hiyo siku unakuwa na furaha ya hali ya juu. Haijulikani hiyo furaha yako ni nusra ya dini. Uislamu umepata nguvu eh? Hamna. Tuwe makini vijana, tuwe makini, tuwe makini kabisa. Kwa hivyo Allah ametukatalia kwamba mzani huwezi ukamkuta, la tajidu qauman, huwezi ukawakuta watu yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wamemwamini Allah kisawasawa na siku ya mwisho, yuwaduna man hada Allah wa rasula, wawapende tena kwa mawada, Mapenzi yale ya hali ya juu, watu wenye kumpiga vita Allah na Mtume. Na hapa ndo utaona wazazi wengi jinsi wanavyoanguka. Limekuja li jamani, mfumo anajulikana wazi, mpiga ramli, watu wanamjua mjini wazi kwamba yeye ni mpiga ramli. Anakuja kutaka binti yako, uko tayari kumpa eti. Ule baba anampendaga, ule baba eti anampendaga mfumo. Unaona mambo kwenye yako. Kwa hivyo watu tuwe makini sana, tuwe makini kabisa. Naam. Lakini kuna suala moja tunataka tuliweke sawa. Sasa jamani, ni kila mapenzi. Sasa ukiishi na kafiri itakuwaje? Ni kumchukia tu, kimwona unakunja sura unatafuna meno? Mapenzi yetu kwa hao watu, illa an tattaqu minhu tuqa, mapenzi yale ya taqiya, ya juujuu, mapenzi ya nje ya chupa, na mpaka mafuta nje ya nini, ya chupa, sio yale mapenzi ya ndani. Au kwa tafsiri nyepesi, mapenzi katika mambo ya kidunia. Mmekutania kwenye biashara, sawa jamani, na yeye ni mwadilifu, anafanya nini, wewe unampenda kwa hilo, ile biashara yake, sio mapenzi ya kidini. Gisi anaabudu, gisi anakuaga. Huko ukifungua hiyo mlango, umeingia mlango mwingine, mlango mbaya, mlango mzito, utakwenda na maji. Ndiyo maana wanazuoni wetu wakatoa maneno mawili. Kuna neno almuwala, wanaandika almuwalatu kwa tau marbuta, almuwalatu kwa tau marbuta, na kuna ingine neno atawali. Kwa hivyo wakatuambia almuwala ni mapenzi kweli, yaani mtu anaweza akampenda mtu asiyekuwa Muislamu, lakini sikiliza walivyosema wanazuoni, wakasema alkufru ligharadi dunyawi ma'a salamati al-i'tiqad wa adami al-idmari niyyati al-kufr waridda. Yani mtu anaweza akawa amewapenda watu wasiokuwa Waislamu, lakini hayo mapenzi yanamuingiza katika ukafiri, lakini sio ule ukafiri wa kumtoa ndani ya nini, ndani ya dini. Kivipi? Kwa kuwa yeye anawapenda ligharadhi duniawiyi, kwa maslahi ya kidunia. Anawapenda kwa maslahi ya kidunia, maa salamati al-i'tiqad, lakini itikadi yake inabakia pale pale. Mimi ni Muislamu, huyu ni kafiri, tumekutania kwenye biashara, ndio tunakwenda naye hivyo. Eti wana madili yao kwa lugha za mjini, wanakwenda naye hivyo, ila itikadi yake yeye iko safi. Wa adami idmari niyati al-kufri waridda, na katika hayo mapenzi anakuwa mtu hajaficha nia ya ukafiri au kuritadi au yani kuchukia Uislamu ndani ya roho, hana hicho kitu. Yeye anaipenda dini yake, lakini mapenzi kwa huyu mtu ni kwa ajili ya dunia tu. Wanakutana kwenye biashara, wanakutana kwenye mambo mengine hayo hayo tu, lakini sio mapenzi ya kidini. Nimeeleweka hapo? Nimeeleweka eh? Haya, yakitokea, ikimtokea mtu hiyo hali, sio kwamba anakuwa ni kafiri, lakini amefanya kabiran min alkabair, ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa makubwa ambayo Allah atamwadhibu kwayo. Kumpenda mpaka mtu unakuwa hata kama ndio biashara. Mpaka Waislamu wengi na maneno yanabadilika, wallah. Mimi badala ya kumpangisha Muislamu bora nimpangishe kafiri. Astaghfirullah, astaghfirullah. Muislamu mwenzako awe awevyo, Maadama hajafungua mlango wa shirki, hakuna kafiri atamfikiria, hakuna. Ndiyo maana siku moja jamaa mmoja akafanya istihzai kwa kijana msomi wa dini, akamletea picha mbili. Picha moja ya mwanahabari journalist, mwanamke wa Saudi Arabia, yuko kichwa wazi. Kisha akamletea na picha nyingine ya mwanahabari vile vile journalist, mwanamke wa Irani, mshia, amevaa mjitandio. Akamwambia, katika hizi picha mbili wewe unaona bora nani? Kuna mwanamke hapa Msuudi, kwa lugha akasema ni msuni wa kwenu, yani anapiga mkuki, huyu ni msuni huyu, lakini iko kichwa wazi. Ona huyu mshia yeye amejitandia, bora nani? Unaona maulizo kama vile haya, kama ukukaa darasani huwezi ukayajibu. Yule kijana akamwambia, mimi ninakushangaa, yani wewe unataka kuonyesha kwamba huyu kwa amevaa mjitandio anamshinda huyu mwenye hana mjitandio? Akaambia hapana, huyu pamoja na kuwa hana mjitandio, lakini akida yake ni salima, akida yake iko imenyooka, ana akida iliyokuwa sahiha. Huyu ambaye kavaa mjitandio akida yake iko munharifa, imepinda, afadhali huyu. Salamu alaikum. Ni kweli amekosea kunako amri ya Allah ya mwanamama afanyeje? Yudenina alaihinna min jalabibihinna, wateremshie jilbabe zao. Lakini pamoja na hivyo hawezi kuwa sawasawa na mtu mwenye kinyume katika akida, haiwezekani. Na ndiye maana tunapenda kusema mara nyingi sana, Muislamu ambaye atafanya maasi Allah tunamwomba atukinge, semeni amina jamani. Halafu akafa katika madhambi yake, Allah atamuadhibu, lakini hatoishi motoni milele. Lakini makafiri ni milele na watajuta, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, watatamani makafiri kuona wakati deliberation Waislamu wanatolewa ndani ya moto, ameadhibiwa kiasi, Allah tuhifadhi, anatolewa ndani ya moto, kafiri pembezoni anasikitika, anasema maskini, na mimi ningeyafanyaga madhambi lakini niwe nani? Ona mwenzangu huyu aliyafanya madhambi lakini leo anatolewa. Akida muhimu. Mengine anakuja huku nyuma, mengine anakuja nyuma. Sasa huyu amewapenda hawa, lakini akida yake bado ingali iko salima, wala hana nia ndani ya nafsi ya ukafiri au ya kuritadi au ya kuchukia Uislamu, lakini anaweza akampenda ikafikia fasi akatereza. Tazama hichi kisa katika Suratu Al-Mumtahina, Suratu Al-Mumtahina aya ya mwanzo, sababu nuzuli ya kuteremka hii sura, pana kisa. Kisa chenyewe ni wakati Makuraish walifanya khiana. Suratul Mumtahina aya ya kwanza, aya ya kwanza, sawa ya? Wakati Makuraish walifanya khiana ya sulhu Hudaibia, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama akachukua maamuzi ya kwenda sasa kuufungua mji wa Maka, ya kuuvamia mji wa Maka. Mtume wakati iko wapi? Madinatul Munawwara. Sasa anataka kuandaa jeshi la kwenda kuvamia Maka, na inatakiwa hilo jambo liwe ni siri, juu watu wa Maka wakijua watajiandaa, vita itakuwa ni kali, lakini mtu kimpiga surprise kidogo anachanganyikiwa, au sio? Kwa hivyo mtume alikuwa ameandaa ni siri kwamba anataka kwenda kuvamia mji gani? Wa Makkah al-Mukarrama, sharafaha Allah. Naam, lakini pakawa swahaba mmoja, swahaba kwa jina Allahu Akbar, anaitwa Hatibu ibnu Abi Balta'a. Sahaba anaitwa Hatibu ibnu Abi Balta'a. Wewe umeandika hilo jina. Mnasomaje? Hiyo crayon ni ya nini hiyo? Ya kuniandika mimi au nani? Andika wewe majina, sasa unakuwa unaandika hapo chini. Kwa hiyo hii kitenguzi namba ngapi? Namba 8. Unaandika pale pembeni hapo. Unaweka Suratul Mumtahina na unaweka hilo jina. Na wewe utalazimika, kuna siku utaenda kuyafikisha maneno sehemu nyingine. Utafanyaje? Sahaba anaitwa Hatibu Ibnu Abi Balta'a radiyallahu anhu. Mbona msemi hivyo jamani? Radiyallahu anhu. Zoeni, zoeni. Zoeni bana. Mna rafiki mashiani? Na yake ndio wasemagi hilo neno. Wenyewe wanalani kabisa. Huyu sahaba familia yake ilikuwa inaishi Maka. Alivyopata habari ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kuandaa jeshi la kwenda kuivamia Maka, akaandika barua kwa siri. Unasikia hicho kitu? Akaandika barua kwa siri. Hiyo barua akamtafuta mwanadada alikuwa anaitwa Sara. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sara ndo katumwa na nani? Na Hatib. Akampa barua awapelekee familia yake kule, ili kama watakuwa na namna ya kukwepa, ya kuchomoka, wachomoke. Lakini mnasemaje? Hii siri ikifika kule kwa wale makafiri, watabakia nayo mroho zao, wataambizana. Wataambizana, maana kwa dakika ngapi mji mzima utakuwa mshakuwa na habari. Hatib akawa ameandika hiyo barua, kampa mwanadada anaitwa nani? Sara, ipeleke. Alivyoondoka tu ameshafika mbali, Allah tabaraka wa taala akamtuma malaika Jibril kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia kwamba siri imevuja, siri inataka kuvuja. Kuna mtu ametuma barua Maka na imepelekwa na mwanadada anaitwa Sara, na hivi amefika sehemu fulani, haraka iwezekanavyo nendeni mumsimamishe, mnyang'anye ile barua, siri sitoki, na yeye arudie huko. Allah, yani yeye anajua kwamba ni siri, kumbe mbele ya Allah hakuna cha nini, hakuna habari ya siri. Allahu akbar. Mtume kaambiwa kabisa na jina, ni swahaba wako anaitwa Hatib, ndiye mwenye ametuma hiyo barua. Rasul pale pale akamuita Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akamuita na Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu, akamuita na Al-Miqdad ibn al-Aswad radhiyallahu anhu, akamwambia haraka, piteni njia fulani mumfate, mtamkuta mwanamama anaitwa Sara, msimamisheni, yuko na barua, mumnyang'anye nayo na yeye mwenyewe arudi. Tujivunie Allah vijana, jivunie nani? Allah. Allah. Hakuna anayejua hii habari ya barua, hakuna anayejua isipokuwa ni Hatib pamoja na yule mwanamke tu, lakini Allah juu ya mbingu zote saba kishaiona, anaitoa siri kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul akawaagiza vijana, vijana wangapi? Wa kwanza Aliyu ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ambaye alitumwa huko. Wa pili Zubairu ibn al-Awwam radhiyallahu anhu. Watatu Al-Miqdadu qafun Al-Miqdadu ibn al-Aswad. Tukisema miq ni ile k, ni ile ni qafun. Mnaita nyinyi wa Faransa ni ke ya butike. Ke ya nini? Ya butike. Butike, mnaona ile ke ile ya butike ile. Ile sio ke ya kepi.
Mnasema nyinyi wa Faransa. Naam. Rasul akawatuma watu wa vijana watatu. Ali ibn Abi Talib akaongoza kikosi radhiyallahu anhum jamia, wako juu ya farasi, farasi zikatiwa spidi mpaka wakamdiriki yule mama anaitwa nani? Sara. Wakamsimamisha. Dada, leta barua yenye uko nayo. Na mama ni hatari. Mimi sina barua, mimi sina kitu. Leta barua. Mimi sina chochote kabisa. Ali akamtizama akamwambia, sisi imani yetu, sikiliza maneno vizuri, imani yetu sisi hii, mwenye ametuambizwa habari hasemagi uongo ni nani? Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Habari kazipata kupitia Jibril. Jibril katumwa na nani? Na Allah. Leta barua. Mama akasema mimi sina barua. Ali akamwambia, sana habari utaileta ukitaka usitaki, la sivyo tutakuvua nguo, tutakuvua. Kwa kuwa mtume hawezi kusema uongo, Jibril hawezi kusema uongo, Allah hawezi kusema uongo. Leta barua. Mama akaona mambo yamekuwa mazito. Vijana wanateremka juu ya farasi, wanateremka chini, wakamtisha pale. Basi basi, msingoje kunivua nguo. Akaambia sogeeni mbele kidogo. Wakasogea kule. Alikuwa na nywele nyingi, ona maajabu. Kumbe barua ameifitika ndani ya nywele. Alafu amesuka barua imo ndani. Unaona wangeionaga wakati bila Allah mwenyewe. Alingoja kufumua fumua nywele ndo akachomoa ile barua, akamkabidhi Ali ibn Abi Talib pamoja na Az-Zubair ibn al-Awwam pamoja na Al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhum. Wakapanda juu ya farasi, akamwambia mama, na wewe rudi Maka, rudi Madina. Wakapeleka ile barua mpaka mbele ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nakusudia sana hapa, Rasul akamuitisha Hatibu ibnu Abi Balta'a, akamuitisha njoo. Mtume akamwambia ma hadha, nini ulikuwa umefanya? Maana ametoa siri ya nani? Alitaka kutoa siri ya mtume. Mtume akamuuliza ma hadha, nini hiyo unataka kufanya wewe? Sahaba akamwambia Rasulullah, mimi pamoja na kuwa nimeandika hiyo barua, najua tu ya kwamba hata kama ingefika Allah angekupa nusra tu. Nasikia imani pamoja na kuwa ametereza, naambia Rasulullah, hata kama Maka nzima wangejua imani yangu mimi nilikuwa najua maadama tuko na Allah tutawashinda tu, wala sikuwa na nia yoyote ile mbaya ya kutoa siri yako ya Rasulullah, sina nia mbaya. Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu alikuwa pembeni, akamwambia Rasulullah, la nafaqa Hatib. Akamwambia hapana ya Rasulullah, huyu ameshakuwa mnafiki huyu. Unajua Umar alikuwa mkali. Akamwambia Rasulullah, hakuna maneno hivyo, una nia mbaya, unataka kutoa siri ya mtume alafu unataka kunisemesha? Hamna ya Rasulullah, huyu ni mnafiki, nipeni mpanga mimi nirushe kichwa. Umar bin Khattab, leta mpanga mimi nimgeuze kichinjwa cha kisheria. Rasul akamwambia Umar, unajuaje ya kwamba unasahau kwamba wale watu wa Badri wana ahadi ya Mola wao? Kumbe Hatib alipigana vita ya nini? Ya Badri. Na maswahaba walipigana vita ya Badri walikuwa na heshima yao tofauti kabisa na wenye hawakupambana katika hiyo vita. Na akamwambia acha hivyo Umar, acha hivyo. Sasa aya ilivyoteremka haikuonyesha kwamba huyu ni kafiri, haijaonyesha kwamba huyu, bali ikaonyesha, ikaja kwa sifa ya imani. Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, na Hatib akiwemo, sawa sio sawa? Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, enyi mliamini, msiwafanyi maadui zangu mimi Allah ambao ni maadui zenu na nyinyi Kuwa ndo marafiki zenu wale mnawapa mpaka siri. Kwa hivyo aya hii ikaonyesha kwamba Hatibu sio nani? Sio nani? Sio kafiri, lakini amekosea kosa kubwa, lakini imani yake ipo. Ndiye maana masala ya kukufurishana ni kwenda polepole. Sawa vijana? Sio toke hapa kafiri, wewe kafiri, wewe kafiri. Masala ya takfiri ili jambo sio manhaji yetu sisi ahlus sunna wal jamaa ala manhaji as-salaf. Sio tabia yetu. Kitabu na sunna vimetukataza. Vimetukataza kabisa mpaka mtu atoe ushahidi wazi wazi, anaswihiwe, apinge, ndo anaingia katika hiyo mlango. Lakini sio one tu mtu amefanya juu, inawezekana mtu akasema neno la ukafiri na akawa sio kafiri, kwa kuwa tujui kiko ndani ya nini, ndani ya nafsi. Sisi tunatamwambia kwamba hilo neno umesema linaweza kukufikisha katika nini, katika ukafiri. Tubia kwa Allah, rejea kwa Allah. Akikataa na akaendelea, hapo ndo atajifungulia mwenyewe mlango wa nini, wa ukafiri. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akaonyesha katika aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda, yani mnawapelekea barua kwa mapenzi tu, jua watu wako huko Maka ndio unawapelekea, unataka kutoa siri ya mtume kwa mapenzi. Waqad kafaru bima jaakum min alhaqi, tena haitoshi hao ambao mnataka kuwapa siri wameyakufuru yale aliyokuja nayo mtume katika ukweli. Wamepinga kitabu cha Allah, wanapinga suna za mtume, ndio mnawapenda mpaka mnataka kuwatumia barua za kutoa siri. Lakini Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu. Kwa nini kijana aliyafanya kwa kutereza, lakini imani yake ilikuwa iko imara? Kwa hivyo jichunge Muislamu na habari kama vile hiyo. Hicho ni kitenguzi namba ngapi? Namba 8. Tunakwenda kitenguzi namba 9. Haya, bismillah, mnanisomea.
Bismillahirrahmanirrahim. At-tasi' man i'taqada anna ba'd an-nas yasa'uhu al-khuruj an shari'ati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kama wasi'a al-Khadr al-khuruj an shari'ati Musa alayhi salatu wassalam fahuwa kafir.
Asanteni. Asanteni. Kitenguzi nambari 9, Sheikh anasema man itaqada, yule ambaye atakayetakidi, atakayeamini, anna ba'dha nasi, kwamba kuna baadhi ya watu, yasauhu al-khuruju an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna baadhi ya watu wanao uwezekano wa kuwa nje ya sheria aliyokuja nayo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yani sio lazima kwao kumwamini mtume, yani wakawa na imani hao mtume wakamwamini mtume mwingine wakati wa mtume, kwamba hao watu na wasilaumiki kisheria. Yani kuna watu eti wanaweza kuwa nje ya sheria ya mtume wetu Muhammad, wanaweza wakatoka chini ya sheria ya mtume, yani kwamba sio lazima yeye kuamini Qur'ani, sio lazima yeye kumfuata mtume, na akawa yuko katika imani. Kuna watu ukiwa na hiyo itikadi ya hivyo, kama wasi'a al-khadira al-khuruju an shari'ati Musa. Maana watu wengi wanawekaga hoja kama jinsi ilimuwea wasaa, ilimuwezekanikia al-Khadir, sisi tunamwitaga ni Khidri, ndio tumezoea sisi katika lugha yetu hapa Burundi tunamwitaga ni Khidri. Wanachooni baadhi wamegawanyika, wanachooni wamegawanyika kundi mbili. Kuna wenye wanasema ni mtume Wengine wanasema sio mtume, ni mja mwema na Allah ndiye mjuzi zaidi. Lakini kauli ya mja mwema ndio inaonekana ina nguvu na Allah bila shaka ndiye mjuzi. Kwa hivyo wakasema kama vile Al-Hadir yeye alikuwa yuko nje ya sheria ya Mtume Musa, tena wakati wa Mtume Musa. Kwa hivyo wakasema kama ilimwezekania Khidri yeye kuwa nje ya sheria ya Mtume Musa, kumbe na wakati wa mtume mtu anaweza kuwa nje ya sheria ya Muhammad na akawa katika imani. Hamna hicho kitu. Ndio Sheikh akatuambia mwenye atakuwa na hiyo itikadi fahuwa kafir. Huyo ni nani? Ni kafiri. Kafiri. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam amezungumza akasema, kuna wakati alimuonaga Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yuko na vijikaratasi vya Taurati, pameandikwa andikwa maandiko ya Taurati, ndio ilikuwa anasoma soma. Rasuli akasirika, akabadilika. Ni vitu gani hivyo Umar uko anasoma soma? Yaani sisi tuna Qur'ani hapo, wewe uko mwa hivi vitu. Mimi nakumbuka kuna wakati fulani, miaka imepita mingi sana, nimeenda kutembea katika mkoa wa Muinga, miaka mingi sana, bado ningali kijana. Nikamkuta pako mtu anawafundisha, anawakusanya vijana wa Kiislamu, anawafundisha Biblia. Masomo wallah. Eti wanasoma Biblia. Ila Qur'ani hawajaijua. Waanze Biblia, hey, Yohana 3:7, Marko 4 ngapi? Nikamwambia mzee, haya hivyo sivyo kabisa. Acha vijana wakasome kitabu cha nani? Cha Allah. Acha wasome kitabu cha Allah. Rasul alivyomuona Umar akabadilika, kumuonesha ni kitu gani tuko nasoma, tuko na Qur'ani, tuko na Sunna. Mtume akayasema maneno mazito, akamwambia lau kana Musa hayya, nakwambia ukweli ewe Umar, hata Mtume Musa, lau kana akhi Musa hayya, angekuwa ndugu yangu Musa yuko hai, hangekuwa na njia nyingine. Ma lau kana Musa hayya lama wasi'ahu illa tibai, hangekuwa nafasi njia nyingine ya kufuata isipokuwa angenifuata na yeye mimi. Yaani Mtume Musa na ni nabii katika ulul azmi, alipewa kitabu, lakini mtume anasema angekuwa hai wakati wa mtume angekuwa katika wafuasi wa nani? Wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa jamani, ikiwa kama Mtume Musa yeye angekuwa hai, nabii katika manabii wa Allah, rasul katika marasul, ulul azmi, nabii katika rasul katika marusul, tena ulul azmi, alipewa na kitabu Taura, na tunamsikia Musa juzu 30 zote ametajwa Mtume Musa, juzu 30 zote Mtume Musa ametajwa. Lakini mtume anasema angekuwa hai hangekuwa na nyingine njia ya kufuata isipokuwa angenifuata mimi. Nani mwingine mwanaweza kwenda pembeni? Ikiwa kama Mtume Musa, nani mwingine ataenda pembeni? Kwa nini Sheikh aleta irai, aleta hii dalili? Kwa kuwa watu, kuna kundi la watu wanaitwa masufi, wanaitwa masufi. Wao wana watu wao wanaitwa masharifu, mawali. Wanakwambia kwa ibada zenye wanafanya washafikia ngazi ambayo hata kama wakumfuata mtume ni wacha Mungu tu. Masufi, matatizo. Kwa hivyo hilo jambo halikubaliki kabisa. Allah anatuambiaje katika surati Anbiya aya ya 107? Suratu Al-Anbiya aya ya 107. Nachukua sehemu ndogo tu, maana dakika naona zilikuwa zinaniacha. Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma ewe Mtume Muhammad wa illa. Suratul Anbiya aya ya 107, hatukukutuma ewe mtume isipokuwa uwe rahma kwa ulimwengu mzima, ulimwengu mzima. Hiyo ni Anbiya. Katika Suratu Al-Araf, Suratu Al-Araf aya ya 158, aya ya 158. Nachukua sehemu ndogo. Allah tabaraka wa taala anasema Mtume ajitangaze, anasema inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi wote, ilaikum jamia. Kwa hivyo hakuna mtu ataenda nje eti ajiseme kwamba yeye anahusika hahusiki. Hamna, hamna kabisa, hamna kabisa. Hata katika hadithi ambayo al-Imam Tirmidhi ameizungumza, ni hadithi sanadi yake ni sahihi, Mtume anasema arsalani ila nasi, kwamba Allah amenituma kwa watu, ila nasi kafa, Allah amenituma kwa watu wote kwa ujumla. Sasa mtu akileta hii hoja hii ya wakati wa Khidri, si ndio zina tumezoea sisi eh? Akileta hii hoja, mbona Khidri yeye alikuwa nje ya sheria ya Mtume Musa? Tunamwambia umeweka ushahidi nafasi sio nafasi yake. Kwa kuwa Khidri walivyokutana na Mtume Musa alimwambiaga maneno mazito, akamwambia Mtume Musa, wewe una elimu ambayo Allah alikufundisha. Hiyo hadithi katika Sahihaini Bukhari na Muslim. Una elimu ambayo Allah alikufundisha, mimi siijui, na mimi nina elimu yenye Allah amenifundisha na wewe haujui. Mbona mnasikia watu wanakwenda njia moja? Na ndiye maana venye alikuwa akifanya Mtume Musa alikuwa binamwacha, sio nafasi yake. Kwa hivyo sio hoja ya kujengewa iko hoja mtu aseme kwamba na yeye anaweza akenda nje akifanya, akisema mtu hivyo akiwa na hiyo itikadi, huyo anakuwa ni kafiri. Kitenguzi cha mwisho, tunakwenda cha mwisho namba 10. Tunamaliza vijana eh? Leo tunamaliza risala yetu ya mwanzo leo. Haya, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-ashir al-i'radu an dinillah la yata'allamuhu wa la ya'malu bihi. Wad-dalilu qawluhu ta'ala wa man adlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Wala farqa fi jami'i hadhihi an-nawaqid bayna al-hazili wal-jaddi wal-khaif illa al-mukrah, wa kulluha min a'zami ma yakunu khatara wa akthari ma yakunu wuqu'an, fayanbaghi lilmuslimi an yahdharaha wa yakhafa minha ala nafsihi. Na'udhu billahi min mujibati ghadabi wa alimi iqabi. Wa sallallahu ala
Naam. Asanteni vijana. Al-ashir, kitenguzi cha 10 ambacho ni cha mwisho. Subhanallah, hichi kimepeleka watu wengi sana. Al-i'radu an dinillah, ni mtu kuipuuza dini ya Allah na kuipa nini? Mgongo. Kaipuuza kabisa. La yataallamuhu, Muislamu anayekaa hajifunzi dini yake, wala yaamalu bihi, wala haiweki katika matendo. Tazama mambo mawili, hasomi dini wala hata kuna baadhi yale anayeyajua hayaweki katika matendo. Haswali, ana uwezo wa kutoa zaka hatoi, ana uwezo wa kwenda Maka haendi, ana uwezo wa kufunga mwezi wa Ramadhani hafungi, wala yaamalu bihi, wala haweki katika matendo. Hili jambo linaweza likawa ni sababu ya kumtoa ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Wanawazuoni wakatupa tafsiri hii i'radu imezungumziwa hapa, hili jambo la kupuuza na kuupa Uislamu mgongo nini haswa? Wakasema an yakuna mu'ridan tamaman lidini llahi ta'ala, ni pale mtu anakuwa ni mwenye kuipuuza kiukamilifu dini ya Allah, kuipuuza kabisa kiukamilifu.
Ibn al-Qayyim rahimahullah akazungumza maneno ya kufasiri haya maneno, hii kuipuuza dini ya Allah kiukamilifu. Akazungumza akasema, an yurida bisam'ihi, sikiliza maneno uzito wake, an yurida bisam'ihi wa qalbihi ani rasuli sallallahu alayhi wasallam la yusaddiquhu wa la yukadhibuhu wa la yuwalihi wa la yuadihi. Allahu akbar! Maneno mazito akasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, akasema an yurida bisamihi, ni pale mtu ataupuuza Uislamu na kuupa mgongo, ataupuuza Uislamu kwa masikio yake, yani hana hata muda wa kukaa asikilize. Mbona mnasemaje Waislamu wengi? Jamani, hata muda wa kukaa Muislamu hana, bora aende kuligala, akae pale anakunywa kahawa na zanjabil na tever, piga kahawa kwenye kijiwe, bora akae pale. Wanawake wenye kuteremka macho anawafuata, wenye kupanda macho yanakwenda, mambo yanazungumzwa hapo ni siasa, mipira, vurugu. Na darasa analiacha wapi? Msikitini. Na hakuomba kwamba pana tiketi, kuingia ni bure na kutoka ni bure tu, kuingia bure na kutoka bure, mtu haji. Lakini yuko tayari kuingia msal de cinema, kwenda kutazama filamu ambapo kuingia hela hela, kisha utatoka ima umesirika au unacheka. Na kuna wengine watana yuko analia, anasema tu wallah amekufa. Angalia yule mtu, kile yako unashindwa kumuelewa, kwa inatoka wapi inaelekea wapi. Eti iko analia tu mslimu amekufa. Jahil. Si matatizo haya. Sasa mtu anaupuuza Uislamu bisamihi, hataki kuusikia, wa qalbihi, na anaupuuza kwa moyo wake, hataki hata kuujua. Na hayo yote ani rasuli, kwa kumpuuza mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha ukimuuliza, ukiongea naye, unasema kwambia imani yake eti Ibn al-Qayyim akasema la yusaddiquhu wala yukadhibuhu. Ukizungumza naye habari za mtume anakuambia mimi simkubali wala simpingi. Sawa, uko wapi? Eti yeye hamkubali wala hampingi. Mimi siko huku wala siko huku. Uko wapi? Mudhabdhabina baina dhalika la ilaha ulai wala ilaha ulai. Hiyo ni sifa wanafiki, ndo anatambikiza mrurimi wachu mlugha yetu, anatia mguu wote na anatia mguu mmoja huku mwingine huku. Haiwezekani. Lazima Muislamu awe na msimamo. Sasa yeye anakuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yusaddiquhu, hamkubali, wala yukadhibuhu, na hampingi. Ili tu kusema kwamba haumkubali, maana yake ushafanyaje? Ushampinga. Lakini huwezi ukasema kwa mara moja eti haumkubali na wala haumpingi, haiwezekani. Kwamba haumchukii na wala haumpendi, haumpendi wala haumchukii. So kwaje? Unaona mambo haya ni matatizo ambayo tuko nayo. Irad, Muislamu anaishi hasomi dini yake. Ndio Waislamu wanakuja anatusomea hapa Qurani za Mzaire. Yaani nakutana Muislamu hapo nje lugha yake tu Allah unashangaa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hata kushukuru hujui. Alhamdulillah, astaghfirullah. Sheikh nakwambia bwana, nasikia siku ya kihama itakuwaga ni hatari, siku ya kihama. Sasa unamshangaa Muislamu yale haelewi, maskini haelewi anasema nini.
Naam, haelewi maskini. Yani akianza kusoma Qur'an hapo ndio itakuwa ni balaa na marorei kwa wanasema Warundi. Ni balaa, ni matatizo. I'rab. I'rab. Muislamu hausomi Uislamu wake, hataki kuusikia hata kwa masikio yake, anauchukia kwa moyo wake, hana muda kabisa. Na ndiye utaona ushahidi hata mwezi wa Ramadhani anakula mchana. Ndio wale wanakimbiliaga kabla Ramadhani na kuchukua karatasi kwa mganga. Oh, mimi naumwa istoma. Unaitafuta eh? Allah atakuuguza nayo, itakutafuna mpaka utachanganyikiwa. Naam. Mtu yuko na uwezo haendi Maka, swala tano haonekani msikitini, haonekani wala hata mwanamama, hata nyumbani hasali. Dada wa Kiislamu anatembea kichwa wazi. I'rab, kupuuza na kuyapa mgongo mafundisho ya Allah. Yakikusanyika haya mambo sasa, kwamba mtu hautaki Uislamu, hataki hata kuusikia, moyoni mwake hamna, hamchukii, anadai eti hampendi mtume wala hamchukii na hamkubali wala hamkatai. Yakipatikana haya, fahuwa kafiri. Mtu hapa amekuwa ni nani? Ni kafiri. Sheikh akamalizia akasema, wala farqa fi jamii hadhihi an-nawaqid, kwamba hakuna tofauti katika hivi vitenguzi vyote ambavyo tumesoma vyote 10. Vingapi? 10. Hakuna tofauti kati yavyo, bainal hazili, kwa yule ambaye atakayafanya haya tumeyasema, ingalao kwa utani, awil jadi, au akafanya kwa kukusudia, kwa kuazimia, awil khaif, au akafanya kwa uoga. Lakini Sheikh akaweka istithna, wako exception hapa, illa almukrah, isipokuwa ambaye atakayetezwa nguvu, atakayelazimishwa. Yani mtu anakuja na bunduki, mbia we mtukane Muhammad, la sivyo na kurasa. Usingoje kufa Sheikh. We sema tu. Allah ametuambia illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule ambaye ametezwa nguvu hali ya kuwa roho yake imetulia katika nini? Katika imani. Itokea sahaba anataka kuuliwa, makafiri wakamlazimisha amtukane mtume, akamtukana. Akaja kwa mtume analia, ambia Rasulullah, nimekutukana, nimeokopa wasiniui. Mtume akamuuliza unajisikiaje mkifua chako? Akamwambia Rasulullah, imani yangu nasikia full imejaa, sina. Mtume akamwambia basi, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa amekalazimishwa, lakini imani yake iko, roho yake imetulia kwenye imani, huyo anakuwa hana makosa. Wa kulluha min a'dhami ma yakunu khatara. Shaka sema na haya yote ni katika mambo makubwa ya hatari iliyokuwa kubwa, na uhatari wake ni kwa kuwa yanavunja imani ya Muislamu, yanavunja. Wa akthari ma yakunu wuqu'an, na Sheikh ameyataja huko, kuna mengine lakini ametaja haya 10 kwa kuwa ndio watu wengi wanapenda kuyaangukia sana, watu wengi wanapenda kuyafanya. Fayambaghi lilmuslimi, inambidi Muislamu ayahdharaha, ajihadhari na haya mambo tumeyataja hapa, wayakhafa minha ala nafsihi, na ayachelee ayaokope kwa ajili ya nafsi yake, ili kuinusuru nafsi yake ajitenge nayo mbali. Sheikh akamalizia anasema naudhu billahi min mujibati ghadabihi, tunajikinga kwake Allah mwenyewe tu atukinge na mambo anaweza kusababisha sisi tukapata hasira yake, wa alimi iqabihi, na tukapata adhabu yake yenye kuumiza. Wa sallallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na sala na salamu ziwe juu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa tumemaliza risala yetu ya mwanzo. Itabidi tupumzike hii wiki, kesho na kesho yake tupumzike, ili tuanze wiki kesho, tuanze na risala ya pili, shurutu La ilaha illa Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.